Mungu yuko kazini pale, pana business inaendelea kati ya Mungu na shetani juu yako wewe. Unaona? Sasa wewe usipokuwa makini unaweza ukashangaa kwa mtego huo ukatoka. Ndio ile unaenda kwenda kutafuta, jamani biashara yangu yote imeanguka, imekufa, kwa hiyo naombeni unaanza kuingia kulazimisha kurudisha kitu ambacho Mungu yuko kazini na hicho kitu. Mpaka muhula wake ufike ndio atavirudisha. Kuna mtu ananielewa? Ehe, Ayubu ndivyo ilivyokuwa. Na atakaporudisha hatarudisha kama kile alichokiondoa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule akiondoa, alikiondoa kwa utukufu wake. Sio kwamba alikupiga kwamba ulikuwa na makosa. Shetani hakuhusika katika kuharibiwa kwako. Iwe labda ni ndoa iliharibiwa, iwe ni watoto waliguswa wakaharibiwa, iwe ni biashara iliguswa ikaharibiwa, iwe ni kazi ulifukuzwa, chochote kile atakachokuwa alikuja kugusa, sio shetani aliyegusa, pamoja na kwamba ndio shetani aligusa, lakini aliyegusa ni Mungu, kwa sababu yeye ndio aliyetoa kibali. Kwa hiyo aliruhusu, kwa hiyo mkono wake uko pale. Sasa mkono wake uko pale kwa sababu anajua ni wakati gani atakapoweza kurudisha sasa ile. Na kwamba kuna mtu sijui ananielewa mimi nasema nini hapa. Kama utashinda hapo, kama ulivyoshinda pale mwanzo, kama ulifukuzwa kazi ndio ilikuwa jaribu lako, hautarudishwa kazini kwa cheo kile. Utapata kilicho cha juu, kilicho bora zaidi ya kile ulichokuwa nacho, kwa sababu pale unakuwa umevuka daraja, umemletea Mungu heshima nyingine tena. Kuna mtu ananielewa hapo? Haleluya. Hapa mahali ni pazuri sana, lakini panahitaji uvumilivu. Panahitaji uvumilivu. Maana inategemea shetani atakurudia mara ngapi. Ayubu alimrudia, alimwendea kwenye mali, akamwendea kwa watoto, akamwendea kwa mwili wake mwenyewe. Alirejelewa mara tatu. Haleluya. Mimi sijui utarejelewa mara ngapi. Unaweza ukajua mara moja tu, labda Mungu ataona huyu stamina yake ndogo ndogo kidogo. Mara moja tu inamtosha. Ukishinda hapo asije akasema huyu akienda mara pili, kushinda tu kwenyewe imemchukua hati hati huyu sasa hivi. Nikimpelekea tena mara pili anaweza akaanguka, anambia shetani, basi kaa pembeni. Amen. Maana yote yale ambayo yanayotendeka yako kwenye uwezo wake, kwa sababu yeye ndo aliyaruhusu. Kwa hiyo shetani pale wakati huo shetani anakuwa ni kibaraka wake Mungu. Mtendakazi wake yuko kazini kwa ajili ya kumthibitisha Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo utendaji kazi wa Mungu unavyofanyika. Sio kila kitu kibaya ambacho kinachoonekana basi ni hapana. Kuna wakati mwingine unakuta Mungu anajichukulia utukufu katika hayo. Ndio maana kitabu cha Ayubu kikawepo na vitabu vingine. Amina. Kwa hiyo mtu hushikiliwa kwenye ngome ya adui kupitia roho itendayo kazi iliyoachiwa kutumwa kwako kukushikilia. Na ndio tumeiona hiyo mithali ya kwamba roho inaweza ikatumwa kwako kukushikilia pia kwa sababu ulishashinda ama kwa sababu pia ulishindwa. Kwa hiyo hayo mawili yote yatatendeka, ndio yanaweza yakatendeka. Ndio maana nimeeleza sehemu zote mbili. Na hapa nilikuwa nazungumzia kuhusu nafsi yako kuhifadhiwa, kwamba nafsi yako inapokuwa imehifadhiwa kwa Mungu, basi faida yake ndiyo hiyo. Nitatoa tu mfano mwingine. Roho ya uzinzi ikikukamata na kukushikilia, inakuwa iko kazini kutimiza wajibu wake wa kukutiisha na kukuingiza kwenye umiliki wa utawala wa Mungu wa ngome hiyo. Kwa maana kwamba labda ulikuwa hivyo zamani, kwa hiyo yenyewe iko kazini saa hiyo kwa ajili ikukamate tena na kukurudisha kule kifungoni kwenye ile jela ambayo ulikuwepo pale mwanzo. Amina. Kwa hiyo mimi historia ya kusema kwamba shetani alijiinua, hiyo ni mbaya. Ndio mara nyingi wanasemaga kwamba tunamtukuza shetani kwa kusema hivyo, kwa sababu ndio kama hivi unampa sifa yeye kwamba ameweza. Amen. Lakini mimi nasema shetani hajaweza, hata kama aliwezaga pale mwanzo. Tumetufundisha asubuhi aliweza, ndio aliweza kuhusu kifo, lakini Yesu alishafuta kifo. Amen. Kwa hiyo bado shetani bado ni mshindwa, aliyeshindwa. Amen. B, ukiishi kwa kutimiza sheria ya ngome ulioko ndani yake, itakupa kumshinda Mungu wa dhambi inayokutesa. Haleluya. Pale tumeona itakupa wewe kufanya nini? Kumshinda Mungu wa ngome hiyo iliyokushikilia. Lakini sasa hapa tunaona kwamba Mungu wa nini? Wa dhambi hiyo, kwa sababu kila uovu, yani kila sekta ina vimiungu vyake vidogo vidogo, yani ni utawala uliosetiwa.
Kwa hiyo kuna msimamizi mkuu anayesimamia kitengo hicho. Kwa hiyo sasa huyu ndio huyo Mungu wa uzinzi. Na nishafundisha hiyo kwenye hii wakati tulipoanza mambo ya ngome, nikasema na huyu yule anayefanya uzinzi huwa anamfurahisha Mungu wa ngome hiyo. Na mnakumbuka? Kwa hiyo sasa ukiishi kwa kutimiza sheria ya ngome iliyoko ndani yako, yani uliyoko ndani yake, itakupa kushinda Mungu ama kumshinda, sorry, Mungu wa dhambi inayokutesa. Kwa maana sasa wewe umeokoka na uko ndani ya wokovu, unakaa ndani ya ngome ya Yesu Kristo. Alafu kuna dhambi iliyokuwa inakutesa kama nilivyoelezea mwanzo. Hiyo sasa inakutaka wewe ukiishi katika sheria hizo. Kuna vitu vingine huwa vinaondoka. Dhambi, kuna vidhambi vidogo vidogo havihitaji hata kukemewa. Havihitaji hata ufunge. Vinakuhitaji tu wewe kugeuka tu kwamba ulikuwa unaenda hivi ndio maana vikawa na wewe. Kuacha tu ile njia na kuanza kwenda hivi, basi wao wanakuacha na wao. Ndio hiyo kwamba utaweza kumshinda nani? Mungu wa ngome ya dhambi. Kwa manake nini? Wewe ndio umefanya maamuzi. Kwamba katika hili inahitaji maamuzi yako wewe ya kugeuka. Kwamba sasa nimeelewa wokovu ni nini. Na sasa nimeelewa natakiwa kuishi vipi ndani ya wokovu. Si ushaingia. Na kuna dhambi ilikuwa inakutesa. Na umejaribu kuangalia huko ndani watu hawaishi. Kama ulikuwa ni mzinzi unashangaa unaona watu hawa watu mbona wako serious sana. Sioni hata kumtongoza huko ndani. Umeona? Sioni hata wako. Yaani kuna hali fulani unaikuta kule ndani ya ngome hiyo ya wokovu, watu wako serious, kila mmoja yuko kwenye business yake ya kutafuta anaendaje mbinguni. Wakija kanisani wamemaanisha, wakitoka wanaongea habari za Yesu, wakitoka wanatiana moyo. Sasa unatafuta nani ambaye mbona sisi watu wanapiga piga stories zile za ajabu ajabu hapa? Kwa nini? Kwa sababu hawako huko. Sasa wewe lakini huko ndani ya wokovu sasa siku zimeenda, miezi imeenda. Kama nilivyosema ukiokoka havitaondoka hivyo kwa sababu zilikuwa ni tabia. Kwa hiyo zitaanza kuondoka wakati unapoanza kupokea yale mafundisho ama kukaa katika yale mazingira sasa ndani ya ile ngome. Kwa hiyo unapoangalia na kujifunza mambo ya ndani ya ngome ile yanavyotendwa kazi, unajifunza sheria za ngome ile zinavyokwenda. Basi na kujifunza kuhusu sheria ya wokovu ni kupitia neno la Mungu. Na kupitia neno la Mungu unajifunza, na wewe sasa ndio unafanya maamuzi kutendea kazi. Kwa hiyo unapofanya maamuzi kutendea kazi sasa unaanza kuishi maisha ambayo ni tofauti na yale ulikuwa ukiishi. Unavyoendelea kuishi tofauti, yani umeshafanya maamuzi, ulikuwa unaenda hivi. Dhambi ya uongo ilikuwa na wewe, sijui dhambi ya nini ilikuwa na wewe. Sasa umeshafanya maamuzi, umeanza kwenda hivi. Zile dhambi ambazo zilikuwa zinakunyemelea ama zinapata nguvu kupitia wewe ni kwa sababu ulikuwa karibu nazo, na wao kukutupia vile vinini, yani yale kutengenezea yale mazingira ya wewe kutenda dhambi ama kuishi katika dhambi ile, ulikuwa unawalisha wao chakula, wewe ndio ulikuwa chakula chao kwa matendo yako. Sasa unapogeuka huendi tena katika njia hiyo, unageuka kwenda hivi. Wale hawatapata chakula, maana chakula chao kilikuwa ni wewe, na sasa huwapi tena chakula. Chakula kilikuwa ni yale matendo ulikuwa ukiyafanya, si ndio? Huwapi tena hicho chakula, watadhoofika, watakosa nguvu juu yako. Kuna mtu ananielewa? Najaribu kufundisha aina tofauti tofauti ambavyo unaweza kutoka katika njia ambazo vifungo hivyo ambavyo shetani anashikilia watu. Ndio kile nilitoa mfano sijui ni lini ile kwamba mtu huyu ana mwanatumbo, huyu ana mwanatumbo, yule ana tumbo na mimi na mwanatumbo. Lakini kila mtu ana tumbo lake. Huyu ana mwanatumbo la ulcers, yule ana mwanatumbo la kawaida la chakula. Huyu ameumwa na tumbo la food poisoning, mimi naumwa na tumbo labda niko kwenye siku zangu. Sote tunaumwa na matumbo, lakini dawa yangu tofauti, dawa huyu tofauti, dawa yule tofauti, dawa huyu tofauti. Umeona eh? Sasa unakuta unaona yote haya ambayo nimesema na wewe, yote yanazungumzia shetani. Lakini kuna hii ukienda hivi wale wanakosa nguvu wanakuacha. Yaani kukuacha kwa maana yake nini? Wanakosa nguvu za kukufuata. Maana wana njaa. Na ile njaa inawasababisha wanakuwa wakali sababu wana njaa. Kama vile mwanadamu saa nyingine anakuwa mkali akiwa na njaa. Ukali ule walionao kwa sababu wamekukosa, na mahali unakoelekea ama mahali uliko hawana uwezo wa kukufikia, basi wanaanza kutupa makombora kwa mbali, kukupiga kwa mawe. Kuna mtu ananielewa hapo? Hawaji kukufuata kwamba urudi kwenye ile dhambi, hawana uwezo wa kukufuata kwa sababu hujawapa chakula.
Wanaanza kutupa, yani kama vile wanakubwekea wakiwa kwa mbali. Wanatupa makombora ili mawe yaweze kukufikia wewe. Makombora yale wanaoyatupa ndio pale utakuta kwamba kama ulikuwa unaishi vizuri kwenye familia yako, utaanza kushangaa mnaanza kugombana kwenye ndoa. Kuna kombora lishatupwa pale. Umeona? Ni kwamba wamekasirika na hawana uwezo wa kukushika, sasa wanaanza kuharibu kile ambacho wanaweza kuharibu kwenye maisha yako. Kwa hiyo wanaanza kutupa kile wanachoweza. Kwa hiyo hapo hawajui hata wanalenga nini. Wao wanatupa tu jiwe, likikukuta haya. Ni kama vile mtu anatupa tu jiwe, litakupiga mguu, litakupiga kichwa, litakupiga mgongo, litakupiga mkono, ili mradi limekukuta. Ndio hivyo ambavyo wanaanza kufanya. Kwa hiyo wanaanza kugusa yale maisha yako na mambo yako. Kwa hiyo ndio wakati mwingine tunasema kwamba huo shetani anafuata ni mkia huo, sasa anaupiga. Kwa sababu gani? Ameshindwa. Kwa hiyo sasa anaanza tu kupiga mkia kokote, utampiga nani, utafanya nini? Haya ndio hivyo. Akikuta ni mtoto anaanza tu kufanya uharibifu ambao hauna maana, kwa sababu amekosa uwezo wa kukushikilia ama kukurudisha kwenye ile dhambi. Amen. Dhambi inapomkamata mtu na kumfanya mtu dhambi inapomkamata mtu na kumfanya mtu huyo awe mtumwa wake, dhambi hiyo itamkokota mtu na kumuingiza ndani ya ngome yao, yani ngome ya shetani, ambapo mtu huyu huingia kwenye kumilikiwa na Mungu wa ngome hiyo. Kwa hiyo wakati ambapo utaitoa hiyo nafasi, utaendelea kuwalisha kwa kuendelea kutenda hayo. Ni kama vile wao wanaendelea kwenda na wewe tu. Haya, wanakuja, jamani tunaomba chakula, wanawapa chakula, haya twende, tunaomba chakula, ndio unaelekea kwenye ngome yao. Wanakuingiza kwenye ngome yao, basi unaingia unakuwa mtumwa tena wa dhambi ya aina fulani, ile ambayo ndio ulikuwa unawalisha wale mapepo wa hiyo waliobeba hiyo. Amen. Mithali sura ile 22. Haya ninayokufundisha ni mambo endelevu ambayo ndio unatakiwa uishi nayo wewe sasa ukiwa nyumbani kwako. 22 mstari ule wa 8. Maisha yako kila siku ndio hayo mpaka Yesu arudi ama mpaka siku unaingia kaburini. Hayana kuacha, maana pepo hawa hawafi, wako hai. Na wako hai na wako kazini kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukasema umeshinda leo, kesho ukashangaa wametoka wengine huko. Anasema mstari wa 8, yeye apendaye uovu atavuna msiba, na fimbo ya ghadhabu yake itakoma. Yeye apendaye uovu atavuna msiba. Unaona? Kwa hiyo utakapofanya kugeuza njia na kuacha kuyafanya yale uliokuwa ukiyafanya, kwa maana kuendelea kuwashibisha wale mapepo wa hiyo, misiba haitaonekana kwako. Sasa misiba sina maana ile ninayosema anarusha makombora. Sina maana ya hiyo. Nina maana ya kwamba pamoja na kwamba atakuwa anarusha makombora yale, lakini yatakuwa na wakati wake na kuna wakati yatakoma. Na yakisha koma ndipo utakapoiona furaha na matunda sasa ya wokovu. Amen. Ambapo ndio saa nyingine unakuta mtu ameokoka mwanzoni, maisha yake anakuwa ni tuf, yani anakuwa mpaka ikawa ni msemo. Watu wakafikiri kwamba ndio kawaida ya kwamba ukishaokoka tu, kama ulikuwa na mali utafilisiwa, maana shetani atachukua mali yake, kama ulikuwa, yani ikawa ndio msemo, watu wakawa wanaogopa kuokoka. Sawa, anajua sasa nikiokoka nitafanya nini? Nitafilisika. Unaona? Lakini ni kwa staili hii sasa ndio walikuwa wanasema vile kwamba wewe ukienda na wao ukakaa huku ndani ya wokovu, lakini ukaendelea kuwashibisha, hawana shida na wewe, mali yako itaendelea kukaa salama, kwa sababu wanaendelea kula. Wao wanakula, wanashiba kwa yale matendo yako maovu, na hawana shida na wewe. Lakini inapofika mahali ukauacha ule uovu, ndipo pale ambapo wanarusha yale makombora. Sasa misiba hii ama msiba huu anaozungumzia hapa, anayependa uovu atavuna msiba, ni mauti ya milele. Amina. Yale sasa ndio yanakuwa ni mavuno yako sasa. Haya ni yeye wanakutupia mawe kwa sababu umeshindwa, umewaacha uwapi chakula. Lakini msiba anaozungumzia hapa ni yale mavuno baada ya wewe kuishi kwenye uovu. Amen. Mavuno ambayo yanatokana sasa na yale maovu ambayo ulikuwa unayatenda, kwa sababu kila kitu tunachofanya kuna mavuno yake. Kwa hiyo huo ndio msiba utakaovuna, maana utakwenda kwenye kilio na kusaga meno, kwamba ulipenda uovu pamoja na kwamba ulikuwa ndani ya ngome ya wokovu, lakini ulikuwa ukutaka kuacha, na kwa sababu ukutaka kuacha, yale mapepo yaliendelea kuwa hai, yaliendelea kuishi, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unawatunza. Sasa kuwatunza kwako wewe ndio utakwenda kukutana na hiyo misiba kule, kwamba kwa nini ulikuwa unawatunza mapepo. Na wao ndio siku hiyo sasa ndio watakwambia, ha, wewe ulikuwa mjinga tena fala kabisa. Wewe ulikuwa unatulisha sisi, sasa njoo tukulishe. Kulisha kwao sasa ndio yale mateso utakayokuwa unayapata pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twapashwa kukaa vizuri. Hizi sheria za ngome ni muhimu, tutazikuta huko mbele kama tutafika leo ni sawa. Si mtu anaposhindwa kuishi kwa kutimiza sheria ya ngome, kwa maana ngome ya wokovu, sheria ya Kristo Yesu aliyoko ndani yake, hali hii itamfikisha mtu huyu mahali. Mtu anayekaa ndani ya wokovu kwamba umeokoka. Nimetoa hayo mambo mawili ya A na B kwa maana kwamba unapookoka tu kuna tabia hazitaondoka, kwa sababu zilijenga makao ndani yako, zinachukua muda kuondoka, lakini inakutegemea wewe unavyoishi ndani ya ile ngome na kuishi katika sheria za ndani ya ngome ile. Kwa hiyo ndo zile zitakuacha. Sasa mtu ambaye atakayeshindwa sasa kuishi katika sheria za ngome ya wokovu, sasa ndio kuna vitu nataka nivitaje hapo ambavyo mtu huyu atakuwa navyo, pamoja na kwamba atakuwa yuko pale ndani, lakini kwa sababu anashirikiana na, kwa sababu kuwalisha mapepo ni kushirikiana na mapepo na shetani. Amen. Kwa hiyo anasema la kwanza ni kwamba hali hiyo itamfikisha mtu huyu mahali pa kuwa dhaifu kwenye ama katika vita vya kiroho. Mtu huyu atakuwa dhaifu kwenye ama katika vita vya kiroho. Atakuwa dhaifu sana. Atakuwa dhaifu kwenye vita vya kiroho. Lazima awe dhaifu kwa sababu huwezi kumpiga rafiki yako, si ndio? Na yale mapepo ambayo umekuwa ukiwalisha kwa matendo yako ni marafiki zako. Si unakumbuka kuna siku tulisema kwamba ukitembelewa na mapepo wewe marafiki zako ni mapepo, si ndio? Na ukitembelewa na malaika basi hao ndio marafiki zako. Sasa hawa wanaokutembelea na kukupa vitu vya kufanya na wewe unafanya, alafu wao ndio wanashiba, hao ndio marafiki zako sasa. Na kwa sababu ni marafiki zako huwezi kuwapiga. Kwa hiyo unapoingia sasa kwenye vita vya kiroho, wewe utaweza kuwafanya kitu wale, kwa sababu ni marafiki zako. Amen. Ni marafiki zako. Na hii ndio inakuja sasa kwenye tunapoingia kwenye maombi ya vita. Na shangaa ninapoona watu wengine wamenyamaza kimya. Sasa mimi nakuhesabu kwamba wewe ni rafiki yao. Kuna mtu ananielewa hapa? Na kushangaa wewe uko kwenye mateso, wewe ulikuwa umeteswa, shetani anakufunga kwenye vifungo vya aina fulani fulani, alafu tunasema kwamba tuombe, kemea roho hii, wewe unanyamaza. Si ni rafiki yako huyo? Mwizi kaja kabomoa nyumba yako kaingia ndani, hupigi kelele, umenyamaza tu kimya, unamwangalia. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Ikifika mahali pa kuomba kwamba unashughulika na mapepo, kama ni maadui zako utashughulika nao ukiwa umevaa hasira ya Mungu. Lakini kama ni marafiki zako, basi utabaki tu ukisema hivi, kwa sababu sema jamani hao marafiki zangu, sasa mbona mnawapiga piga sana jamani? Ai jamani marafiki zangu jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama sio marafiki zako, hakuna lugha utaacha kutumia, ili mradi unajua kwamba unawaondoa. Amen. Na kama unachukia kushikiliwa na Mungu wa ngome ya shetani, kama unachukia kushikiliwa na dhambi, utakemea mapepo binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio unatakiwa ujifunze sasa, kwa sababu ili uweze kuwa imara kwenye vita vya kiroho. Kushindwa kuwa imara kwenye vita vya kiroho ni mtu ambaye hajakutana na shida, bado anakubaliana na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa?
Kwa hiyo tukisema tunaanza kushughulikia mapepo hapa, ni moto wake. Moto wa mbingu wake. Kuna mtu ananielewa? Kuna wakati wa kuabudu huo tuweke pembeni. Lakini kuna wakati wa kushughulika na ufalme wa giza. Na inapofika wakati huo unajua kabisa huyu ni adui. Kwa hiyo adui unashughulika naye ipasavyo, ili mradi uhakikishe kwamba anakuondoka. Hakuna urafiki na adui, hakuna kumbembeleza adui, kwa sababu utakapombembeleza wewe usifikiri kwamba yeye atakubembeleza. Yeye ndo atakuja kukukunguta. Utakapomwacha awe aendelee kukaa karibu na wewe, ndivyo atakavyoendelea kukutesa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ndio maana huwa anasema tunajifunza hata na maombi hiyo. Ndio maana nataka kila mtu awe anaomba ili usije ukabweteka. Mimi ukasema kwamba mimi naenda kwa mtumishi, mimi jana niliota ndoto hizi sijui nini nateseka, naomba tu uniombe. Mimi nataka nikufundishe wewe usimame, maana kuna siku utakuwa mahali peke yako. Sasa ukiwa peke yako utafanyaje wakikuvamia? Si ndio? Utaweza kufanya nini? Kushindana nao. Hata kama ni saa 8 ya usiku utaamka. Saa nyingine umelala alafu kisha unashangaa umeota ndoto ya ajabu, unaamka mwenyewe pale chumbani. Unaanza kukemea. Kwa sababu gani? Unajua hao ni maadui zako. Amen. Kwa hiyo mtu huyu ambaye anashindwa kutimiza, kuishi na kutimiza sheria ya ngome ya wokovu mahali ambapo alipo, kwa maana ya mtu aliyeokoka, huwa dhaifu kwenye vita ama katika vita vya kiroho. Nitatoa mfano wa Sauli na Daudi, nitauelezea kwa kifupi tu. Sauli alikuwa ashakosana na Mungu pamoja na kwamba alikuwa bado mfalme. Ndio ninayosema kwamba kuna mtu ambaye anaishi vibaya lakini yuko ndani ya ngome. Kwa hiyo yule alibaki kuwa mfalme vile. Lakini ufalme ule aliondolewa nguvu. Ikawa nguvu hana dhidi ya maadui zake. Kwa hiyo ilikuwa Wafilisti wakija, Sauli hawezi kuwapiga kwa sababu tayari ameshakosana na yule aliyemweka kwenye kiti. Kwa maana yule aliyemweka kwenye kiti hawezi kumtetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati Wafilisti waliinuka kuja kupigana, kutangaza vita, maana Goliath ndo alikuwa anakuja kutukana, akiwaambia jamani, njooni tupigane, tukiwashinda mtakuwa watumwa wetu, nyinyi mkitushinda sisi tutakuwa watumwa wenu. Sauli alishindwa, hakusubutu kuinuka na majeshi yake. Walikuwa ni wanajeshi wapo, magwanda wanayo, lakini hawakuweza kupigana. Ndio hiyo ninayosema kwamba utakuwa wewe upo, wokovu unao, wokovu unaukiri, lakini pepo, hata pepo wa mafua huwezi mtoa. Kuna mtu ananielewa mimi? Wamekaa tu pale. Bwana anakuja anatukana, hakuna mtu anajibu. Anaondoka anaenda. Anarudi tena. Nyie Israeli, njooni tupigane. Tukiwashinda nyie watumwa wetu, mkitushinda si watumwa wenu. Hakuna anayeinuka. Majeshi yamekaa pale, hakuna anayeinuka. Anaondoka anaenda. Mungu akasema sasa hii mambo gani haya? Akamtoa Daudi na udogo wake ule, akatengeneza mazingira apeleke chakula kwa ndugu zake, na ndugu zake wako jeshini. Nakumbuka wakati Mungu anamtuma Samueli kwenda kupaka mafuta, wale ndugu zake walikuwepo. Mungu akasema hakuna hata mmoja hapa. Kwa nini? Maisha yao. Umeona? Alikuwa ni nani? Ni Daudi ndio awe mfalme. Mpaka Daudi alienda kutolewa porini ndio akaletwa. Maana Samueli alishangaa akasema mimi nimekosea nini? Sasa Mungu, mbona watoto wote hapo unasema sio na hakuna mtoto mwingine hapa, ni nani? Mungu anamwambia, Mungu akoseaga, akamwambia bado. Ndio ikabidi aulizwe Yesu, jamani, una mtoto mwingine ambaye hayuko hapa? Akasema hey, yuko hapa. Akasema aletwe.